Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kama mnavyofahamu, tuko katika zoezi la uendelezaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kanuni namba 571 ya uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Nimepewa mamlaka ya kutoa maelezo ya uchaguzi wa viongozi hao ambao nimewataja mbele yenu. Kwa maana hiyo basi, naomba kuleta kwenu mambo yafuatayo. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni namba 4 ya kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 11, tangazo namba 571 kwa mamlaka za wilaya, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa, ambapo katika wilaya yetu tuna vituo 443. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 tangazo la 571, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika katika vitongoji na vituo vilivyoelekezwa katika vijiji husika, ambapo kama nilivyosema awali tunavyo 443. Wito wa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 13 tangazo namba 571, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi vigezo na masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito wa kugombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 tangazo namba 571, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za wenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji na wenyekiti wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambao ziko katika kata. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 tangazo namba 571, 573 na 574, kanuni namba 16 tangazo namba 552, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 tangazo 571, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Na pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 23 tangazo namba 571, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba 24. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni namba 23 tangazo namba 571. Rufaa zitakapopokelewa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 Novemba na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 Novemba. Lakini pia kuhusu kampeni za uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni namba 27 tangazo namba 571, kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka za wilaya, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi tunatarajia zianze saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wote wenye sifa za kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wote tujitahidi tushiriki kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya daftari la wapiga kura, lakini pia tushiriki pia kwa wale wenye sifa washiriki pia katika nafasi mbalimbali ambazo zimetangazwa kuchukua fomu na kwenda kugombea. Wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutimiza haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu Ni nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambao watakuwa makundi mchanganyiko, wanawake na wanaume, lakini kundi la wanawake pia watakuwepo na wenye viti wa vitongoji. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea kwa nafasi hizi kwa tarehe ambazo nimezieleza hapo awali. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha tunapata viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahimize wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songea, hasa katika halmashauri yetu hii ya wilaya ya Songea, kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano tarehe 27 ya mwezi Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaotuongoza kwa miaka mingine mitano. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Constancia Mwanja, ni katibu kata ya Peramiho, Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshajipanga vizuri kwa hili tangazo. Pili, tumelipokea vizuri sana na tulishaanza kuhamasisha watu na tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze kujiandikisha ili uchaguzi wetu upite vizuri. Mikakati yetu imekaa vizuri, tunaandaa wagombea wenye sifa ambao tukiwauza kwa jamii wanauzika na ambao watakitetea chama chetu cha Mapinduzi. Wanawake na waomba wajitokeze kwa wingi, maana saa hizi wanawake ni jeshi la mama mbele kwa mbele. Wanawake wajitokeze kwa wingi sana.
Juma Mtokani Haule, natokea chama cha NCCR Mageuzi. Sisi tunajiandaa kushiriki katika uchaguzi huu na tunategemea kwamba kama haki itatendeka na wahusika, yani vyombo vya uchaguzi kama wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, tunaweza tukashinda katika ile mitaa au vijiji ambavyo tutakavyosimamisha uongozi. Tunaendelea kuwahamasisha wasiojiandikisha wakajiandikishe, na waliokwisha jiandikisha wafike katika vituo vya kupigia kura ili tupate ushindi.